Villa na Starlets na wachezaji wetu. Hamjambo? Mrembe mulorinyore nomba nomolokoli. Yo, niongee Kiswahili? Sawa sawa. Majina yangu naitwa Mheshimiwa Caroline Angote. Mimi nimeteuliwa kwa chama cha ODM. I think you can see the colors. And nimefurahi kuwa hapa siku ya leo. Kila wakati huwa nafuata mambo ya Villa na Starlets. Na hata niko kwa their platforms kwa WhatsApp. So hapo nyuma nilikuwa na tupa tupa kitu kidogo kidogo, lakini tukakuja tukawa na challenges hapa na pale, na nikaambia your managers wakuwa wapole, nitajipanga polepole, nikipata kitu nitakuja kuwatembelea. Na nimetembea na timu yangu. Kabla niendelee, wawasalimie, sema tu jina, salamu na jina, sawa.
Mheshimiwa Mama Caro, viongozi wa timu na vijana wetu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Majina yangu naitwa Wycliffe Omchei. Leo nimewaletea mheshimiwa, mumuone naye awaone, na mheshimiwa usaidia vijana wetu waendelee. Asanteni.
God is good. Mimi nashukuru mheshimiwa kwa siku ya leo, ni siku yetu ya furaha, kwa sababu si rahisi usikie mwito na ukose kuja, lakini umefika. So neema ya Mungu ikujalishe na usaidie both two teams, Bunyore and Luanda Villa. Alafu mimi na nyinyi ndawahimiza, isiwe msaidiwe alafu to lose, ni mbaya sana, si ndio? Siko na familia, sinataka ikule. Alafu kitu ingine thirdly, mpende Mungu sana. Hayo tu. Majina si mnanijua tu mzee.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Karen Msali Kiana. Nimekuja na mheshimiwa, na yangu tu ni kuambia kwamba mheshimiwa ni mtu wa vitendo, na ninajua huwa natembea naye, najua atatenda yale mmemwambia. Muombe Mungu, mtaona akifanya. Ni hayo tu.
Asante. Hao ni baadhi ya wale watu wangu nafanya nao kazi. Mimi si mgeni kwa sports. Though my sport is different from you. Me am a basketballer. So, lakini napenda sana michezo. Timu yangu ni Arsenal. So msinirushie mawe. TM wenu na Tom Tera tumefanya nao mambo ya michezo hapo awali. Hata kuna wakati nilikuwa na tournament yangu 2013. Ilikuwa inaitwa Carol's Tournament. It was one of the successful. Kwa maana wakati nilianza ilienda hadi mwisho na hakuna mtu alicomplain. Save for Oyela ambaye alikufa akatuacha. So ni watu wananielewa na nimefanya hata Mahanga tulikuwa na wewe. Yeah. So ni nawapenda. Mimi huwa ni mshiriki wa ACK na kila mara nikija hapa nasikia mna practice na mnafanya, yani mki practice najua mko hapa uwanjani mnaendelea. It touches my soul because kila mara huwa nataka sana nije nijiunge na nyinyi, lakini saa zingine wakati mnacheza maybe niko na shughuli za kanisa ama niko na mambo mengine, but all the same mimi nafikiri nataka kuwashukuru sana. One, nataka kushukuru the team, the managers of this, kwa maana kila wakati nikifuata kwa mtandao naona kila wakati huwa mmeamka na mnaanza kuuliza tunataka kwenda mahali fulani na tuko na upungufu. And Zakaria na Steve, they can really put pressure. But huwa saa zingine natulia tu, najua hapana, siku moja Mungu atanijalia na nitakuja kuwatembelea. The players, I also want to appreciate you because hamjatu let down. Naona you are young and vibrant and very handsome and beautiful guys. Na hiyo urembo kuonekana, lazima uwe unacheza vizuri, sivyo? Na lazima kuwe na matokeo mazuri. So I want to appreciate you kwa maana si kazi rahisi. Mmejitolea, you have very serious challenges. I know the challenges. Mimi sio ati sielewi, ninajua hizo challenges. Na ndio maana nilisema nitakuja Na si ati nakuja leo nikienda, nitakuja na nitakuja tena. Na hata kabla mimi mwenyewe Caro nije vile nimekuja leo, there is something I'm working on somewhere. Niliwahi elezea chairman wa Villa, anajua. So kuna watu wawili watatu mahali, they are trying to work on something and I believe maybe soon ikikuwa tayari mtaona tena nikiwaelezea. Mambo, mmeongea mambo ya county finances. Nafikiri mnajua mheshimiwa ambaye anasimamia mambo ya michezo ni Mheshimiwa Kelvin Mwangu. Nitashare na yeye mambo ambayo mnasema, na nina imani kwamba atayachukulia umuhimu, na pia mimi nitasaidia kupush because I'm very good at pushing. Yeah, but mumesema maneno yenu, nimeyasikia, but sisi lazima kama teams pia tufikirie mbele. Tumesema tungependa kufanya fundraising ya basi mwezi wa Novemba. I will be one of the guests na tutasaidia. Pia nitasource marafiki zangu wawili watatu kutoka Kakamega, Siaya na Kisumu. My colleagues, ladies, tutakuja nao. So I'm hopeful tutafanya kazi nzuri na tutapata means of transport za kuweza kuwatoa hapa. Hata hiyo pia itakuwa njia moja ya kugenerate income. Kwa hata hiyo basi kama muitumii inaweza chukuliwa na watu wengine na tunapata fedha za kusaidia timu. But kando na hayo, lazima tuangalie vitu ndogo ndogo ambazo zinaweza kutuletea pesa kama teams. We are here every weekend ama every week tunaenda out. We can work on something, chairman na team managers. We can even have water. Na hiyo maji ikuwe branded, ni ya Luanda Villa. So when Caro wants to purchase water, hata kama na purchase maji iende kwa kanisa ama kwa event fulani, ninanunua kwenu. Ile percent kidogo inarudi kwa teams. So mnakuwa na kitu at least ambayo italeta. We have also to think outside the box. Tunafaa tukuwe na vitu kama bracelets hizi zimeandikwa Bunyore Starlets na Luanda Villa. Some of us will buy. We will even buy for other people. Na tunapata pesa inakuja kwa team. So haya ndio mambo kidogo kidogo, chairman, inafaa tufikirie. Because as much as we look at the bigger investment, tuanze na vitu ndogo ndogo. Zile zitatuletea shilingi 10,000, 15, 20. Tukiwa na hiyo inatusaidia kuboost mambo moja mbili hapo. But tukiangalia zile kubwa, maybe realization time itakuwa muda mrefu. But tukiwa na vitu ndogo ndogo za kutuletea income, hata nafikiri tukiwa na maji yetu Steve, hatuwezi kosa kuuza hapa sokoni. We will sell the water. We will get the water. Hata tukipata kwa chupa shilingi 10 10 ama 15, we will make a difference. So we need to think along those lines. Because ndio watu wanatusaidia, but people should also see us also working on something. Yeah, so that wakuwe motivated kuona kwamba teams zinasaidiwa, yes, but pia hao wanafikiria. Kuna hata hizi containers za kuweka takataka kama hapa Luanda Town, Mbale, Cheptul. Tunaweza design zetu. Zingine zinawekwa Luanda Villa, zingine Bunyore Starlets. We will talk with the county government Department of Environment. They can buy from us. Na wanaweka in offices ama wanaweka pahali. You know those things zitatusaidia tu tena kutengeneza pesa. So it is just thinking outside the box on how we can manage our teams in a small way. Mumesema mambo ya municipality, Musa nimekusikia ukisema mambo ya cleaning na collection of garbage. Hiyo hatuwezi kufanya kama hatujakuwa registered. We have also to think about registering these two teams in a form of company or even an agency. So tukishakuwa na hiyo agency, now tuna procure business na county government. Some of us are there. We will push for that business to come back to you. Na tunasema, na isipokuwa hivyo tutapiga kelele hata kwa redio, mtasikia tukipiga kelele, na lazima hiyo biashara italetwa kwenu. But now we have to have those agencies or companies registered. So those are some of the things zenye mkikuwa nazo hata sahi, by the time tunaanza financial year, tunaziweka kwa system, mnaanza kupata biashara ndogo ndogo na mtafanya. Cleaning haiwezi kutushinda. Si tunaweza amka mapema tufanye usafi wetu na turudi. Na kama tumeshikika tunaweza jua tutatumia watu wa gani, because Luanda Villa iko na supporters, Starlets iko na supporters. Hao supporters wanaweza kuwa turned into our staff. Na wanafanya hiyo kazi wakicollect garbage, wakiclean hapa na pale, wakifanya mambo moja mbili, then we will get our funding from there. Alafu kitu kingine tena, chairman or team manager, we have to advertise our teams. We have not done Good advertisement ya hizi teams. Tuko na watu. Me, I've seen people who do things in a small way, but hiyo vitu they magnify. We need to do advertising. Unajua inafaa saa hii hapa Luanda tukuwe na a very good signpost ya kuonyesha kwamba we are a team called Luanda Villa. And also tukuwe na Bunyore Starlets. People should know us. Unajua tunajulikana ndio, saa ile watu unajua wanafurahia wakiona mmeshinda. But sasa wafuatilii kuona mnaendelea aje. Lakini tukikuwa na mpango mzuri, we advertise our teams in a proper way and we will get support from all sources. Na tutembee kwa sababu kuna avenues ambapo tunaweza tembea na kupartner ili tupate usaidizi wa timu. Mimi leo nilifikiria tu, nimekuwa nikifikiria kuja kuwatembelea. And I wanted to meet both boys and girls because mimi ni mama ya wavulana na wasichana. Lakini namba kubwa ni ya wavulana. So always I tell people I'm a mother of boys. Yeah? But girls, you're my people, don't worry. So tuko na organization fulani inaitwa CRCD, Center for Rural Community Development. I did a small proposal, but that one maybe Starlet mtanisamehea, but we will work on it when it comes. I did a small proposal for Luanda Villa. I have not even talked to the management because I just wanted to write something nione kama itavuta kitu mahali. But the response is good. So I will share with you when time. And hiyo mambo ya balls na bibs, I think hiyo organization will take care of that. So tutawaambia, but Starlets pia, don't worry. Siwezi kupatia wavulana niwaache, lazima nitachuna kidogo niwaletee. And next time now I'll work on yours. So me, my final remarks to you, because watu wengi wameongea, nataka tu kuwahimiza muwe na discipline. Discipline is equal to hard work. Some of us have really worked hard to be where we are. Mimi Caro nilianza siasa in my early 20s na nimeng'ang'ana sana. Najaribu kusimama naangushwa. Najaribu kupata nomination nakatwa mbele. But God's time is the best. And it's only when you work hard, you remain consistent and you focus. Then you will get what you want. I love commitment. Yes, I love football. I have to get committed to this football because it is bringing me a small income na pia inanifurahisha mimi nikicheza nafurahia. Everything that you do with passion, it will always please your heart. Alafu ningewahimiza tu, I'm also a very prayerful person na nimefurahia sana Jerry ameoutline hiyo. Mimi huwa niko hapa Sunday, every morning on Sunday at 6. I would like to see a few faces here. I think there are two guys, I can't remember them. There was Ochieng and another one ambao walikuja, and the girls used to come. I don't know what happened. As much as we embrace talent, we also have to embrace God. Tufurahie tu kanisa. Ukishindwa kuja ACK, unaenda hata Church of God. Wako pia na ibada ya asubuhi mapema. Na kama wewe sio hapo, unaenda mosque. Si ndivyo mambo inaenda? So tusipatikane tena tunachukua barabara ya kwenda Shakahola because we have churches around here and they can support us. Because if we pray to God, mambo mengine yote yatakuwa rahisi. So mimi yangu ilikuwa tu kuwahimiza tufanye bidii. I will always try my level best. Kama ni maji imekosa, nitajaribu kuleta maji kidogo. Kama ni glucose pia naweza leta. Nimeona hata hamna viatu. It's very sad for players to be training in such kind of shoes, but Mungu atatusaidia, tutafika pale. Otherwise, I'm really happy to be here today. I'm so humbled to see very young boys and girls working so hard to realize the talent na muinue hii county. Mambo ambayo Moses umesema na wengine kuhusu mambo ya county na funding, I think I will also talk to Mheshimiwa Kelly na tutaiaddress na the sports department in the county. Nitaongea nao, I'll meet them. I'll even post those photos on your wall so you are able to see Caro kweli alienda na amekaa nao na tumeongelea mambo ya allocation yenu so that tujue kama hiyo allocation inarudi chini tutafanya namna gani. We will also be able to address it even with the governor because now if our teams are not getting proper allocation, then hakuna mahali tunaenda, tunadanganyana tu. We are not supporting the talent kwa sababu sisi wote hatuwezi kuwa employed kwa county government. That is why nyinyi mko hapa mnacheza mpira na watu wengine wako kule. So we support you in your area of maybe professionalism or on what you like doing for income. Otherwise, I'm so happy to be here and I pray to God that all will go well.
Na Mungu atatusaidia, utafika pale. Vile mmeniona hapa, msifikirie mimi ni kama vile wengine wamesema ati nani, Steve ndiye alisema mambo ya Ramadhani. Steve, mimi sikuangi mtu wa Ramadhani. When I commit to something, I work towards it. Na nitafurahia sana hata soon I will also join you, maybe mkienda mkiwa na mechi mahali, I'll join you. Kama mko hapa, I'll try. But unfortunately mechi zenu huanga weekend and weekend is so delicate for me. But I'll try. Nitaweza kuweka mambo ya kanisa kidogo kando na nikuje niende na nyinyi ili tuweze kuwapatia support. Otherwise girls, be disciplined. Mambo yangu huanga tu hivi. Young girls and young boys. I'm happy you are here. So hakuna mtu atatoka hapa na mimba, amepewa hapa, awache kazi yake, awache talent yake, si ndivyo? Mkiona mmetosheka, mnaelewana vizuri, mnatuambia, hata tunafanya harusi mnaenda. Si inakuwa vizuri? Usiue talent ya mtu mwingine kwa sababu ukishapeana mimba huku, unajua sasa talent moja imekufa. But tukiwa bless wote, mmoja ataendelea kucheza while another one will work on something else. Si hivyo itakuwa vizuri? Alafu I know you are young men and young women exposed to so many things. And especially now, young boys and girls, mko exposed to a lot of things based on the internet. It is just good to embrace good morals. And I'm happy because nikiona mmekaa mmetulia hivi, you are well behaved. And I pray that muendelee tu kukua hivyo kwa sababu internet imetuchanganya kabisa. We are in very hard economical times. The country is facing a lot of challenges. But we cannot die because the country is facing challenges. We have to work hard from where we are. So girls, mpendane na hao wavulana, but don't go to an extent of being manipulated until you lose your talent. I'll be very happy kuwaona tu mkiwa vile mko hivyo until your time is ripe. Now you want to proceed to make a family. Na mimi my slogan huwa ni hivi. Young boys or young men, we have women outside here who get children. Nao wamama wakishapata watoto, tumekuwa na program ya nutrition in this county and we did a research. Ikaonekana kwamba watoto hawapati maziwa ya kutosha. Na wakati tulifanya hiyo research tukajua ni nini inasababisha hawa watoto hawanyonyeshwi. Wakasema the big boys are the cause. So kindly don't go outside here and breastfeed on children's milk. It is just good mjue kwamba maziwa ni ya watoto. Nyinyi mnaweza kula viazi, mnaweza kula viazi, mnaweza kula nduma, mnaweza kula muhogo, mnaweza kula ugali, lakini maziwa ni ya kina nani? Asante. So I want to take And I want to take this opportunity to present this to the teams and management of the teams.
Captains.
Tutaongelea na nyinyi hapo kando. This one will just be for the teams, but the management tutaongea na nyinyi hapo kando. So maybe I don't know whom I'm giving.
Captains.
Captains.
So this is for Nabila. You can give it them.
Panda juu.
Dorcas, sasa? Yeah, this is for Bunyore Starlets. Yeah. Maybe you can share with them what is there.
Just
Tell them what it is.
10,000.
So I was able to get 10 for the boys and 10 for the girls.
Msalamia.
And for the beginning, that's for the teams. For managers, tutaongelea na nyinyi hapo kando. Finally, I know you have challenges na mambo yenu ya payment. We will also try and see how we can work around it and you get your allowances. Otherwise, thank you so much for your time and God bless you.